Rushwa ni adui wa haki na rushwa inasumbua sana nchini Tanzania kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiteknolojia na kufanya kuongezeka kwa umaskini. Je, serikali ina mkakati gani wa kulinusuru taifa la Tanzania?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kujibu swali lililoulizwa na Mheshimiwa Amina Mohamed Mwidau, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uwepo wa tatizo la rushwa nchini na athari zake kwa uchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kutokana na hali hii, serikali inayo mikakati mbalimbali ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Mikakati hiyo ni pamoja na kuongeza uelewa wa wananchi juu ya mienendo ya rushwa na umuhimu wa kushiriki kwao katika kuzuia na kupambana na rushwa, kuongeza wigo wa wadau wa mapambano dhidi ya rushwa kwa kushirikisha wizara, idara na wakala wa serikali, serikali za mitaa, asasi za kiraia, mashirika ya dini, vyama vya siasa, vyombo vya habari na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati mingine ni kuwepo mfumo mzuri wa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuna kuwepo na thamani halisi ya fedha na kuelimisha wananchi kutambua wajibu wao katika kusimamia miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yao, kuimarisha maadili, uwajibikaji na kubadili tabia za wanasiasa, watendaji na wataalamu katika vyombo vinavyolalamikiwa kwa kudai rushwa. Aidha, zinafanyika tafiti za udhibiti wa kupitia mifumo ya taratibu mbalimbali zinazoongoza utendaji wa taasisi za serikali, mashirika ya umma na taasisi binafsi ili kupima uzingatiaji na utekelezaji wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na kuzishauri taasisi hizo namna bora ya kuzuia na kusimamia utekelezaji wa mfumo na taratibu zilizorekebishwa baada ya kubainika kwa mianya ya rushwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa rushwa imeenea takriban kwenye taasisi zote kwa ujumla, napenda kuchukua nafasi hii kutoa rai kwa viongozi wa ngazi zote pamoja na wananchi, mkiwemo na waheshimiwa wabunge, kuwaomba kuwa sehemu ya juhudi za mapambano dhidi ya rushwa katika nchi yetu.
Mheshimiwa Hamad.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika majibu yake waziri amesema kwamba angependa kuona juhudi za viongozi mbalimbali katika kushughulikia rushwa. Katika bunge la tisa, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali na pia nikiwa makamu mwenyekiti wa kamati za serikali za SADC, tuliandaa utaratibu wa kuona ni namna gani tunaweza tukapambana na rushwa, na moja tuliloligundua kwamba kwa asilimia kubwa ya rushwa inatokana na manunuzi kwenye procurement. Tukasema ni vizuri tuanzishe utaratibu wa kutumia TEHAMA katika ununuzi, yani electronic procurement. Tukaleta wataalamu wakatufundisha, tukafanya studies mbalimbali na hatimaye hata sheria yetu ikabadilishwa ili tutumie electronic procurement ili kupunguza na kubaini kubana mianya ya rushwa. Ni kwa nini serikali imekuwa na kigugumizi toka serikali ya awamu ya tatu na hii ya nne katika kutekeleza utaratibu huu ambao unatumika duniani kote ambako watu wamedhamiria kupambana na rushwa? Swali la pili, katika mabunge yanayopambana na rushwa GOPA, tulikubaliana kwamba hii grand corruption sasa itafsiriwe kama ni kosa la kibinadamu, yani makosa crime against humanity. Ni kwa nini serikali inashindwa kuadopt hii system ili tuone kabisa kama tuna dhamira sahihi ya kupambana na rushwa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba asilimia kubwa ya manunuzi, asilimia kubwa ya pesa tunayopitisha hapa, asilimia 70 inaishia kwenye manunuzi. Na anasema walipendekeza kuwe na utaratibu wa electronic procurement ili kupunguza mianya ya rushwa katika manunuzi. Ningependa kumjibu kwamba serikali imefanya maamuzi na imeagiza Wizara ya Fedha Kwamba ilete mapendekezo katika baraza la mawaziri ili kubadilisha sheria ya manunuzi iweze kuendana na wakati, na tutakapofanya hilo ninaamini kwamba pendekezo la Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed tutalizingatia.
Mheshimiwa Leticia.
La pili anasema kwamba inachukuliwa kwamba tuchukulie grand corruption, yani rushwa kubwa, tuichukulie kama ni makosa dhidi ya jamii. Mimi napenda tu nimpongeze ndugu yangu Hamad Rashid Mohamed kwa kuliona hilo, lakini mimi na yeye tulikuwa bunge maalum la katiba. Yeye alikuwa mstari wa mbele sana kwamba swala la rushwa liingie kwa chombo cha kupambana na rushwa liingie katika katiba ya nchi, na tumekubaliana kwamba tutakapopitisha katiba inayopendekezwa basi mimi na yeye inshallah Mungu atujalie turudi humu tushiriki katika kuitengeneza hiyo sheria na kuzingatia mapendekezo aliyoyatoa.